Sana TV.
Tujitahidini sana kusoma jamani, tujitahidini sana kusoma, na usomaji ni katika vitabu. Hawa mashekhe wamesoma miaka hiyo, hakuna masimu haya, hakuna chochote, ndio mnaona hizi habari. Lakini sijajua sisi usomaji wetu huu utakuwaje huko mbeleni. Inshallah Allah atie baraka katika elimu zetu. Tujitahidini wanafunzi wenzangu kusoma, huko mbele kuna kazi. Wanazuoni wanaondoka. Jana ameondoka Said Omar Kullatain, katika masharifu wakubwa tuko nao, watu wa baraka zetu, na nyuma wameondoka wengi. Ilmu inafukiwa, ilmu inazikwa jamani. Sisi huko mbeleni tunajibu vipi? Tunatokaje? Lazima hikma ziendelee kutangazwa na tukae na watu wazima kama hivi. Elimu yake ndani yake. Unaweza kuwa umejaza ilmu lakini hikma hamna kumjibu mtu. Na sio kila kitu kinapatikana katika Qur'an na Sunna. Qur'an ina kila kitu, lakini vitu vingine ni istimbati ya wanazuoni ndio utaweza kuitoa kitu katika Qur'an. Bahari si ina kila kitu? Hebu nenda katoe lulu pale, utaipata katika bahari, lakini lazima uwe na elimu ya kuitoa lulu na inapatikanaje. Qur'an ina kila kitu, ahlan wa sahlan, lakini utaweza kutoa vitu vingine katika Qur'an wewe kama huna hikma, huna ilmu, huna tasawuf, huna adab, huwezi kupata vitu katika Qur'an. Leo ukienda pale Geita, ardhi yote imejaa nini? Unaweza kutoa ya kuweza kuitoa ile kila kitu ndani yake. Unachotaka utaipata katika Qur'an na Sunna, lakini utaweza kutoa mule? Ndio mfano mmoja nimalizie. Said bin Sumait atamalizia maneno yake, sababu ilikuwa imaliziwe kwa kasida, lakini tumemwomba amalizie kwa maneno kwa sababu waandalizi bado kuna vitu anavirekebisha. Tutatusame kidogo mpaka tatu kasoro kadhaa, imebaki dua tu sasa hivi. Said Muhammad Ali al-Maliki alikuwa katika darsa ya Haramain, alikuwa ni muhaddith akitoa darsa katika Haram Makka. Leo fitna zimekuja, wanazuoni wote wamefungiwa. Kaja mtu na kitabu wa sunna kavishika huku na huku, ya Imam, bismillah, tufanye hiwar, tufanye mashindano. Kaambia mashindano gani? Kaambia tufanye mashindano, mimi nina Qur'an, hadith, Bukhari, sunna zote ziko hapa, ummahat sita na Qur'an, kaja na vitabu vyake. Imam hakutaka kushindana naye sababu ni sahibu ilm, sahibu hikma. Lete hoja zako, mimi nina kila kitu. Yeye kazi yake ni Qur'an na Sunna. Yeye kila kitu ukishindana naye ataitoa katika Qur'an na Sunna. Al-Imam Muhammad Ali al-Maliki akampa swali moja tu, akamwambia katika Qur'an ulioibeba na hadithi za Mtume zozote zote ulizozibeba, naomba unipe masala ya khuntha anarithi vipi katika mirathi. Khuntha ni yule ambaye mwenye sehemu mbili ambazo zinaleta ya kike na ya kiume, anarithi vipi katika mirathi? Utamrithisha lidhakar mithl hadh al-unthayain, hata utamrithisha vipi utamrithisha khuntha? Tayari kashakuwa khuntha mushkil, yani anatia ishkal. Utampa mirathi ya kiume au utampa mirathi ya kike? Fungua Qur'an, tafuta, ingia katika hadithi zote, maliza, alafu nipe jibu. Yule bwana alikaa pembeni, kapekua muda masaa, hana jibu. Kashika Qur'an, kashika na nini? Masala yapo kwa wanazuoni, lazima urudi kwa wamekaa wakatoa mirathi ya khuntha mushkil, mirathi yake inakuwaje? Huipate katika Qur'an wala katika, unaipata kwa wanazuoni.
Sheikh Abdul Hamid, sio kwa kauli kidogo nipe faida.
Naam,
Saidna Umar bin Khattab akifa khunsa mdogo kidogo.
mimi nimemaliza, ni raha tupu. Shekhe ana mudakhala, baada hapa atamkabidhi Said bin Sumait, inshallah tuendelee. Ama katika mirathi ya khuntha kwa faida imekuja masaili ya kuwa ikiwa tupu yake moja yoyote ina nguvu zaidi ndio atarithishwa kwa upande huo, kama ya kiume au ya kike. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nitaka kutoa faida katika jambo hili la khuntha. Saidna Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu alikuwa akifa khuntha mdogo, vipi anamgawe mirathi? Na Saidna Umar bin Khattab anaogopa asije akafa na yule bwana hajabaligha.
Alikuwa anamnyanyua mkono hapa, anambinya hapa kwenye mbavu. Akihema ni mwanamme, kama hajahema ni mwanamke, kwa sababu hawa akatoka hapa. Na dalili, mwanamme akilala juu ya mwanamke hata kama kilo 400 mwanamke hahisi, lakini ikiwa bilaks mwanamme atahema atashindwa kukaa. Wa bihadha qadru kifaya.